بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kumtakia ziada za salamu na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumekutana kwa mara nyingine katika mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya dini ya Kiislamu, ambapo tunaangazia katika ngazi ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne, na walillahi alhamdu tupo katika kidato cha tatu katika mada ya Qur'an, ambapo katika kipindi kilichopita tulisomeana mambo ya msingi katika muktasari ambayo yanapatikana katika muktasari. Wewe mwanafunzi wa kidato cha tatu unapaswa ujifunze vitu gani katika mada hii ya Qur'an, na tukaanza kuangalia kipengele cha kwanza au mada ndogo ya kwanza, zile sura za Makka na Madina, kuhusiana na namna utakavyoweza kuzibainisha kwamba hizi ni sura za Makka na hizi ni sura za Madina. Leo biidhnillah tutaendelea kwa kuangazia kwanza tofauti kwa muktasari tu tofauti kati ya sura za Makka na zile sura za Madina. Na katika muktasari huu wa tofauti hizi tutakuwa tumezigawanya katika makundi tofauti tofauti. Kundi la kwanza ni kuhusiana na walengwa. Ni vipi utatofautisha sura za Makka na sura za Madina kwa upande wa walengwa wahusika? Tunasema kwamba kwa upande wa sura za Makka, walengwa walikuwa ni Waislamu waliosilimu mwanzoni mwa utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kusudio ya zile sura za Makka mwanzoni mwanzoni kushuka Makka ziliwalenga hasa maswahaba ridwanullah, Waislamu waliosilimu mwanzoni mwa utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa upande wa sura za Madina, nyingi zililenga au ziliwalenga maadui wa dola ya Kiislamu kule Madina. Aya nyingi zilizokuwa zikishuka Madina zilikuwa zinawalenga maadui wa dola ya Kiislamu pale Madina, na maadui hao ni katika wanafiki, ni katika washirikina, ni katika Mayahudi na katika hao wamo pia Wakristo. Hawa ndio walikuwa maadui wakubwa wa dola ya Kiislamu pale Madina. Kwa hii ndio tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili itajikita katika kundi la maudhui au ujumbe wa hizi sura za Makka na sura za Madina. Ama kwa upande wa Makka, sehemu kubwa ya ujumbe katika sura zake ilikuwa ni kujenga imani juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwajengea masahaba, kuwajengea Waislamu imani ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika vile vile kuweza kuwa na imani ya dhati kabisa juu ya malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika vile vile kuwa na yakini na imani kuhusu vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika vile vile kuwa na imani madhubuti kabisa kuhusu mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika vile vile kuwa na imani kuhusu siku ya mwisho, na mwisho kuwa na imani kuhusu kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sura za Maka zilikuwa zimejikita hivyo katika kuwajengea waumini msingi wa imani, kumwamini Allah, malaika, vitabu, mitume na siku ya mwisho pamoja na qadari.
Ama kwa upande wa sura za Madina, sura za Madina ujumbe wake ulilenga katika ujenzi wa dola na jamii ya Kiislamu kupitia sheria na hukumu mbalimbali. Kwa sura za Madina nyingi ukiziangalia zilikuwa zimejikita katika mambo ya kisheria na mambo ya kihukumu, kwamba sheria mtu anatakiwa labda sheria, masuala ya mirathi, masala ya ndoa na kadhalika, ama hukumu kwamba mwizi akifanya hivi afanyweje, mlevi akifanya huu afanyweje, kadhalika. Vile vile kwenye aya nyingi zilikuwa zimejikita katika masala ya kisheria na masala ya hukumu. Ama kwa upande wa muundo wa sura za Makka na Madina. Kwa upande wa sura za Makka, muundo wa sura zake ni kwamba sura nyingi ni fupi fupi na aya zake ukiangalia pia ni aya fupi fupi zenye lengo moja peke yake. Kwa nyingi sura zake ni sura fupi na zina aya fupi fupi na zenye lengo moja. Wakati zile sura za Madina ni kwamba sura nyingi ni ndefu. Ukiangalia sura nyingi za Madina ni ndefu na zina aya vile vile ndefu zenye ufafanuzi na zenye lengo la utekelezaji wa kisheria. Kwa hiyo hii nayo ni tofauti nyingine baina ya sura za Makka na sura za Madina. Kuhusu mbinu za sura za Makka na sura za Madina. Kwa upande wa sura za Makka, sura zake zimetumia lugha fupi ya mchomo kwa wale walengwa au wale wakusudiwa, kwa kutumia viapo mbalimbali, vile vile kwa kuainisha historia ya watu waliopita, kadhalika vile vile lugha ambazo zimejikita katika kuwahofisha wanadamu hususan makafiri na kuwakatisha tamaa kuhusiana na upinzani wao dhidi ya Uislamu. Na wakati huo huo zimetumia lugha za kuwatia moyo na kuwaliwaza waumini katika kutekeleza ujumbe wa Qur'ani ambao ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hizi ni katika upande wa sura za Makka kwamba lugha yake imetumia lugha ambayo ni fupi yenye mchomo kwa namna hiyo. Ama kwa upande wa sura za Madina kwamba sura hizi zimetumia lugha ya kisheria zaidi na ufafanuzi katika ujenzi wa dola ya Kiislamu pale Madina kwa kutumia historia ya mitume mbalimbali waliotangulia, na kusudio ni kuweza kumliwaza mtume pamoja na kuwaliwaza waumini katika kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuwakatisha tamaa maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao tulitoka kuwataja ni makafiri pamoja na washirikina wale ambao walikuwa wanamwamini Allah lakini walikuwa wanamshirikisha na miungu mingine, na wengineo ni wanafiki ambao wamesilimu nje utawaona ni Waislamu, kumbe ndani hawana Uislamu. Kadhalika vile vile Wakristo wale ambao waliwafanya baadhi ya manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni miungu na ni wana wa Mungu. Hawa ndio walikuwa maadui wakubwa wa Uislamu pale Madina. Baada ya kuangazia tofauti hizo za sura za Madina na sura za Makka, ndugu mtazamaji na ndugu mfuatiliaji wa vipindi vyetu, hebu sasa tuangalie katika mada ndogo inayofuata ambayo ni kukusanywa kwa Qur'ani katika msahafu. Mtakumbuka ndugu katika imani na wanafunzi kwa jumla, katika kipengele hiki cha kukusanywa Qur'ani tulieleza kwa kina kidato cha pili katika somo letu hili hili la elimu ya dini ya Kiislamu. Tulibainisha hoja kadhaa za kihistoria ambazo zinathibitisha kwamba Qur'ani iliandikwa na kukusanywa katika msahafu tulionao hivi leo chini ya usimamizi na uangalizi wa mtume mwenyewe, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu anaweza akajiuliza, je, ni kweli kwamba Qur'ani ilikusanywa na kuandikwa katika msahafu wakati wa uongozi wa Abubakar? Mtu anaweza akajiuliza hivyo, au zipo dhana ambazo au fikra ambazo watu wanadhani kwamba Qur'ani ilikusanywa na kuandikwa katika msahafu wakati wa uongozi wa Abubakar. Tutaangazia hoja zao, tutaangazia pia na udhaifu ambao unapatikana katika hoja hiyo. Kwa muda mrefu tunasema kwamba imekuwepo nadharia kwamba Qur'ani katika umbo lake la msahafu au kitabu imeanza wakati wa Khalifa Abubakar, na hii ni baada ya kushauriwa na Ibn Khattab radhiallahu anhu. Na inavyosemekana ni kwamba Abubakar radhiallahu anhu alikataa ushauri wa jambo hilo kwa kigezo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya jambo hili. Kwa aliposhauriwa na Umar radhiallahu anhu, alilikataa Abubakar kwamba siwezi kufanya jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya kuona kuwa ni kweli Qur'ani itaweza kupotea maadamu wale waliokuwa wamehifadhi wanakufa, maswahaba walikuwa wanakufa katika vita mbalimbali ambao ndio wao wamehifadhi Qur'ani, Abubakar radhiallahu anhu alikubali ushauri wa Umar. Alikubali ushauri wa Umar. Sasa tunaambiwa kwamba Khalifa Abubakar alimchagua sahaba Zaid bin Thabit ili aweze kuifanya hiyo kazi ya kuandika msahafu. Kazi hii ilifanyika kwa kukusanya mifupa, mawe, makozi ya miti pamoja na ngozi, ambapo inasadikiwa kuwa ndimo Qur'ani ilipokuwa imeandikwa wakati wote wa miaka 23 ya utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayo ndio tunayoambiwa. Na tunayapata wapi? Katika kurejea hadithi ambayo inasimuliwa na mwenyewe Zaid bin Thabit, ambayo imeandikwa katika kitabu cha Imam Bukhari. Zaid bin Thabit anasema Abubakar alinitumia mtu kuja kuniita wakati watu wa Yamama walipouliwa, ambapo maswahaba walipigana na Musailama. Nilikwenda mimi Zaid na nilimkuta Umar bin Khattab amekaa pamoja naye. Abubakar akaniambia, Umar amenijia na akaniambia kuwa siku ya Yamama mauaji mengi yametokea kwa mahafidh wa Qur'an, na nahofia kuwa huenda mauaji yakatokea tena kwa mahafidh katika vita vingine, jambo ambalo linaweza kupelekea sehemu kubwa ya Qur'ani kupotea. Hivyo nakushauri wewe Abubakar kuwa uamrishe kuwa Qur'ani ikusanywe. Nikamwambia Umar, hivi nitafanya jambo ambalo mtume wa Allah hajalifanya? Umar akaniambia kuwa wallahi kufanya hivyo ni jambo zuri, na hakuacha kunitaka kufanya hivyo mpaka Allah akaondosha uzito kifuani mwangu na nikaanza kuona uzuri wa mawazo alionayo Umar. Kisha Abubakar akaniambia mimi Zaid, wewe ni mtu mwenye akili na hatuna wasiwasi nawe, na wewe ulikuwa ukimwandikia wahai Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo vitafute vipande vya Qur'ani na uvikusanye. Wallahi, anasema Zaid kuwa lau kama wangeniamrisha kuondoa mmojawapo wa milima, basi lisingelikuwa jambo gumu, jambo zito kuliko kuikusanya Qur'ani. Haya ni maneno ya Zaid anamwambia Abubakar. Kisha nikamuuliza Abubakar, vipi utafanya kitu ambacho mtume wa Allah hakukifanya? Abubakar alinijibu, wallahi kufanya hivyo ni jambo zuri, na akaendelea kunitaka nifanye hivyo mpaka Allah akanipa wepesi kifuani mwangu kama alivyofanya kwa Abubakari na Umar. Hivyo nikaanza kuitafuta Qur'ani iliyokuwa imetapanyika vipande vipande.
Katika makozi ya mitende, mawe na mahafidh na kuikusanya mpaka nikaipata aya ya mwisho ya Suratu Tauba kwa Abi Khuzaima al-Ansari, na sikuikuta aya hii kwa yoyote isipokuwa yeye. Na aya yenyewe inasema, amekujieni mtume aliye jinsi moja na nyinyi, yanamhuzunisha yanayokutabisheni, mpaka mwisho wa aya ambayo ni sura ya 9 aya 128 mpaka 129. Kisha nakala ya msahafu ikabakia kwa Abubakar mpaka alipofariki, kisha ikabaki kwa Umar mpaka mwisho wa maisha yake, na hapo tena kwa binti yake Hafsa. Ndugu mtazamaji, hadithi hii pamoja na kuwa inadaiwa kupokelewa na kuandikwa na Imam Bukhari, bado inatupa maswali mengi sana ya kujiuliza. Kwani kwanza inapingana na Qur'ani yenyewe, jambo la kwanza. Pili, inapingana na ushahidi wa kihistoria, na tatu, haikubaliki hata kimantiki, yani kiakili pia hii hadithi haikubaliki. Hayo yote tutakuja kuyaangazia katika kipindi kinachokuja, kwa kuanza sasa kuangalia hadithi hii jinsi inavyopingana na Qur'ani, kisha tutaangazia na ushahidi wa kihistoria na kumalizia na namna gani hadithi hii isivyokubalika hata kimantiki au kiakili. Tuungane pamoja biidhnillahi katika kipindi kinachofuata kwa kuanza sasa kuangalia, je, ni kweli wakati wa Abubakar ndipo Qur'ani ilipokuwa imekusanywa ama Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ndiye aliyesimamia zoezi hilo? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.